Ee Bwana unisaidie, ima iwe msaada wangu na Mwokozi wangu. Ee Bwana usikawie, iwe msaada wangu na Mwokozi wangu. Ee Bwana usikawie. Warudishwe nyuma, watayarishwe, wapendezwao na shari yangu.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika 23 ya mwaka B wa Kanisa. Ugonjwa na mateso yamekuwa daima kati ya matatizo mazito sana yanayoweka maisha ya mwanadamu katika majaribu. Katika ugonjwa mtu anapata mang'amuzi ya kutokuwa na uwezo, ya mipaka yake na kikomo chake. Kila ugonjwa unaweza kutufanya tuchungulie kifo. Huruma ya Kristo Yesu kwa wagonjwa na kazi zake za kuponya ni ishara angavu kwamba Mwenyezi Mungu amewajia watu wake na kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kristo Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya na kusamehe dhambi, kielelezo cha upendo na dhamana ya Mama Kanisa katika kufariji. Katika sakramenti za Kanisa, Kristo Yesu anaendelea kuwagusa waja wake ili kuwaponya kutoka katika undani wa maisha yao. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii inatualika kutafakari ukweli ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Baba wa wote. Yeye hambagui yeyote, bali anawaita na kuwapokea wote kwake kama wana wake. Hivyo basi, sisi nasi tunaalikwa kuchukuliana kama ndugu wa moja na kama watoto wa Baba mmoja. Tunaalikwa kupendana na kutendeana mema, na kwa kuiga mfano wa Kristo Yesu tunaalikwa kuwapokea watu wote pasi na ubaguzi. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatukuzwa kweli kati ya watu na sisi tutatakatifu.
Cha nabii Isaya. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Neno la Bwana.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa. Ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele. Umekuwa mwema tangu enzi na enzi, tumaini kwa wote wenye kukuamini, tulizo la wenye kukata tamaa. Nami nakuja, ninakuomba unitendee vivyo. Nijapo pita kwenye bonde, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana upo nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Tembea nami mapito yangu, naomba uwe nami popote niendapo. Bwana, Bwana nakutumainia, nikiwa nawe nipo salama.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema. Viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana.
Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, ae. Mimi nitakako kwenda siku zote, ae. Umeamuru niokolewe, niwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu uniokoe mikononi mwa mkorofi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Isaya ni neno la matumaini kwa wale wenye moyo wa hofu. Ni neno la faraja ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wokovu wa waja wake. Yeye ndiye huwainua watu kutoka katika hali yao ya unyonge, mahangaiko na huzuni na kuwajaza tena furaha na amani tele. Nabii Isaya anatangaza ujumbe huu kwa watu wa Mungu walioko utumwani na anawataka wawe na moyo wa matumaini na wala wasiogope, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuja kuwaokoa. Nabii Isaya anayatamka haya kwa sababu anamtambua Mwenyezi Mungu kuwa ni Baba wa huruma na upendo ambaye anawajali waja wake. Hivyo, mbali na kutoa neno la matumaini na faraja kwa watu wa Mungu, somo linatangaza pia uweza wa Mwenyezi Mungu, ukuu wake na tabia yake ya upendo kwa waja wake. Katika somo la pili, Mtume Yakobo anawaasa watu wote walio na imani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amejifunua kwa njia ya Kristo Yesu wasiwe na upendeleo. Anawaonya waepuke dhambi ya ubaguzi na anawaalika waoneshe upendo na kuwatendea wote kwa usawa. Anawaonya dhidi ya dhambi ya ubaguzi kwa sababu ni kinyume cha tabia ya Mwenyezi Mungu aliye Baba wa wote na inakinzana na wito wa Kikristo wa kuwapenda watu wote pasi na ubaguzi. Kwa maneno mengine, Mtume Yakobo anawaambia wale wenye imani katika Kristo Yesu ya kwamba imani ya kweli inajidhihirisha katika namna wanavyowatendea wengine. Matendo yanayoongozwa na imani ya kweli hayawezi kumbagua mtu yeyote kwa sababu ni Myahudi au Myunani, mfungwa au mtu huru, maskini au tajiri, bali anafungua mlango na kuwapokea wote kama wana wapendwa wa Mungu. Katika Injili, Kristo Yesu anaendelea na kazi yake ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu na uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya waja wake. Anaendelea na ziara yake kutoka mji mmoja hadi mwingine na anakutana na watu ambao anawagusa kwa maneno na matendo yake ya kimungu. Anafanya yote pasi ya kumbagua mtu, bali anawapokea wote wanaomwendea kwa imani na matumaini ya dhati. Kama asemavyo Mtume Paulo, Yesu alijishusha na kuwa yote kwa watu wote: maskini, tajiri, watoza ushuru na wenye dhambi, vipofu, viwete, wenye ukoma na hata wale waliokuwa wazima, wote walikuwa na nafasi katika moyo wake mtakatifu. Yesu alimpokea kila mmoja na hakumbagua mtu yeyote yule. Anamponya kiziwi na kudhihirisha ukuu na upendo wa Mungu. Tendo hili linawavuta wengi kumfuata na kuimba sifa za Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, liturujia neno la Mungu Jumapili ya 23 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa inatupatia neno la faraja na matumaini katika maisha yetu. Tunapopitia nyakati ngumu za mateso na mahangaiko, sababu yetu ya kuendelea kuwa na matumaini ni imani katika Mungu anayeokoa, Mungu asiyetuacha katika mahangaiko yetu, bali huja na kutukomboa. Mungu wetu ni Baba wa upendo na mwenye kutupokea sote kama watoto wake. Je, tunapopitia magumu ni msaada gani tunaoanza kuufikiria?
Pamoja na mengi tunayoweza kuyatumia kujikwamua katika mateso yetu, tusimsahau kamwe Mungu. Neno la Nabii Isaya katika somo la kwanza ni faraja kwetu pia. Aidha, masomo ya liturujia ya neno la Mungu yanazungumza moja kwa moja kwetu sisi tulio wafuasi wake Kristo Yesu, na yanatukumbusha wajibu tulio nao wa kuleta chachu ya mabadiliko katika maisha ya watu tunaoishi na kukutana nao katika viunga vyetu. Mwenyezi Mungu ambaye amejifunua kwetu kwa njia ya Kristo Yesu anadhihirisha uwepo wake angavu na endelevu kwa njia ya matendo yetu mema. Tunamsadiki Mwenyezi Mungu aliye Baba wa wote na asiyebagua awaye yote. Je, sisi tulio wafuasi wake Kristo tunatafunwa na dhambi ya ubaguzi? Katika karne ya kwanza ya Ukristo, ili kuleta umoja na waamini wote, jumuiya za Kikristo zilipambana sana na shida ya ubaguzi. Baadhi pamoja na kuamini walijiona kuwa ni bora zaidi ya wengine. Ni kwa sababu hiyo Mtume Yakobo anawakemea, lakini uhalisi wa ubaya wa jambo hili haufichiki hata katika nyakati hizi. Tunatafunwa na ubaguzi kuanzia katika familia zetu, jumuiya zetu na jamii katika ujumla wake. Tunayo daima maelekeo na tabia ya kuwaweka watu na kuwatendea kadiri ya makundi ambayo sisi tumeyatengeneza. Kwa macho yetu tunawaona wengine kuwa ni bora zaidi na wengine kuwa ni dhaifu. Je, tunawapokea na kuwatendea vema wanaoonewa, watu wenye njaa, wafungwa, wagonjwa, wageni, yatima, wajane na wenye kupitia madhira mbalimbali katika maisha? Wanapata faraja yoyote wanapokuja kwetu? Katika sehemu zetu za kazi tunawahudumiaje watu? Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Ukristo wetu una maana ikiwa tunakuwa sababu ya faraja na matumaini kwa wengine. Tunapaswa kukumbuka ya kwamba sisi tumeitwa kuwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Ni ladha gani tunaleta katika maisha ya watu? Kwa matendo yetu tunalifukuza giza la upendeleo na ubaguzi. Yesu ametupatia mfano mzuri wa kufuata. Kila alipokwenda aliyagusa maisha ya watu kwa namna chanya na akafuatwa na wengi kwa sababu walionja faraja na matumaini kwake. Sisi tulio wafuasi wake tumepewa mfano ili tutende vile alivyofanya yeye. Tuwe vyombo vya upendo na huruma ya Mungu kwa waja wake. Tuwe njia ya kujenga familia kidogo ulimwenguni kote ambako upendeleo na ubaguzi vinakaa mbali nasi. Tukumbuke ya kwamba watu wote ni mali yake Mwenyezi Mungu, na wale wanaoonewa Mungu anawapigania na kuwainua kutoka katika unyonge wao. Sisi tutafute kuwa watenda kazi pamoja na Mungu kwa kushiriki katika kuwatendea wote kwa wema kama wana wa Baba mmoja. Ninakutakia Dominika njema yenye amani na utulivu wa ndani. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, Shemasi Achides Narcis Charukula na Padri Andrew Mlele Mtaki aliyeandaa tafakari hii, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Wewe Bwana